Kwa majina naitwa John Julius, ni afisa masoko wa kampuni ya Arusha Meat Company Limited. Arusha Meat Company Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na swala la huduma tatu. Ya kwanza huduma ya uchinjaji ambao Arusha Meat ipo chini ya halmashauri ya jiji, ambayo halmashauri ya jiji imetoa mamlaka kwamba machinjio ambayo watachinjia ng'ombe, kondoo, mbuzi ni pale Arusha Meat. Na vile vile huduma ya pili ambayo tunatoa ni huduma ya uchakataji wa mikato ya nyama ng'ombe, mbuzi, kondoo, samaki, kuku. Na vile vile tunatoa huduma ya utengenezaji wa sausage, sausage za aina tatu, kuna Russian sausage, kuna barbecue sausage na kuna Vienna sausage ambazo zote hizo utazipata Arusha Meat. Sasa Arusha Meat Company Limited vile vile tuna maduka yetu ndani ya jiji la Arusha. Tuna maduka matatu, maduka Sakina pale Machinjioni karibu na St. Joseph hospitali. Vile vile tuna duka Kilombero na tuna duka hapo Impala Roundabout. Vile vile ya yote tuna huduma ya kutembea na gari, yani mobile bus ambayo inatembea katika ndani ya jiji la Arusha katika taasisi, majumbani, supermarket kila siku ya Jumanne na Ijumaa. Vile vile napenda kukaribisha katika maonesho haya ya 8/8/2025 ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Temi, ambao sisi banda letu lipo hapa katika geti la kutokea magari karibu na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Utapata banda letu, utapata huduma tatu katika hili banda letu. Huduma ya kwanza utaona kuna bucha letu hapa la kisasa ambalo kama linavyoonekana nyuma yangu hapa, unapata mikato mbalimbali ya nyama ambayo nilitaja hapo awali. Na vile vile tuna huduma ya sausage choma. Tunafanya sausage choma ambayo unapata katika banda letu hapa hapa, sausage choma ambayo ya barbecue na Russian unaipata kwa shilingi 1,500 tu, ambayo inakuwa tayari kwa kula. Ukitaka ya packet ya kwenda kula nyumbani unapata vile vile. Na vile vile tunafanya huduma ya chakula, yani nyama choma, kuku choma, unapata chakula kama wali, unapata ugali hapa hapa ndani ya banda letu la Arusha Meat. Karibuni sana.
Tofauti ya bidhaa zenu na wengine, nini cha kuambia wananchi na jamii kuhusiana na matumizi ya bidhaa zenu kwa faida za afya zao pia?
Okay, tofauti hapo awali nilisema kwamba kampuni na huduma ya uchakataji. Sisi tunafanya uchakataji ni tofauti kwamba kiutaratibu inabidi ufuate utaratibu wa bodi ya nyama inavyosema. Ng'ombe akichinjwa angalau akae masaa 8 na kuendelea, ambao si utaratibu tunaufuata. Ng'ombe akishachinjwa pale, ile tunamweka katika chumba kinaitwa chiller room, anachuja damu na maji na vile vijidudu vyote vinatoka mpaka ng'ombe pale nini mwili wake unavyokuwa umerelax. Unakuta saa nyingine ng'ombe anachinjwa, unakuta ng'ombe anatetemeka, ile haifai, damu haifai, kwa sababu yale ndio magonjwa ambayo unaweza ukapata, lakini usipate sasa hivi, utapata baadaye hayo magonjwa. Kwa hiyo sisi tumezingatia hiko kitu kwa mlaji, unapata kitu kizuri kabisa. Tunaweka katika hiyo chiller room, baada ya masaa kadhaa tunaichakata. Kwa hiyo mtu unapata kabisa nyama ambayo ipo bora kabisa kwa afya ya binadamu.